Kuhusu hukumu na taratibu za utekelezaji wake, ambapo tutaangalia maombi ya utekelezaji wa muda na taratibu, lakini vile vile hakimu atagusa usikilizaji wa maombi ya utekelezaji, atazungumzia vile vile taratibu za kusubirisha utekelezaji, atagusa utekelezaji wa hiari na au kupitia kwa dalali, lakini vile vile ataangalia mfungwa wa madai jinsi ambavyo anavyo. Tupo na Hakimu Hamza Marish kutokea Mahakama ya Tanzania. Habari za asubuhi.
Salama Bwana Miki, habari ya Mwangaza FM?
Sisi tuko vizuri, sijui wewe na harakati za kimahakama.
Mahakamani tu buheri wa afya na tunaendelea kuwashukuru kwa kutupatia fursa hii ya kuendelea kutoa elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisheria na masuala yanayohusiana na huduma za kimahakama kwa wananchi ili waweze kuelewa. Na kama ambavyo umeeleza, mada zetu leo zinahusiana na masuala ya madai na tutagusia maeneo matano kama ambavyo umeyaeleza. Mada yetu itaendelea kujikita kwenye mahakama za mwanzo. Mahakama za mwanzo ndio mahakama ambazo ziko karibu zaidi na wananchi na ndizo mahakama zinazohudumia wananchi wengi na zinazosikiliza mashauri mengi ikilinganishwa na mahakama nyingine. Kwa hiyo tunaendelea kufafanua masuala mbalimbali ya madai, lakini tutajikita kwenye mahakama za mwanzo. Kama ambavyo umeeleza, mada yetu ya kwanza leo inahusiana na hukumu na utekelezaji wake. Ningependa kuanza kwa kufafanua kwanza nini maana ya hukumu na nini maana ya utekelezaji. Kwa ufupi kabisa, maana ya hukumu ni uamuzi wa mwisho wa mahakama au tamko la mwisho la mahakama. Tunapoongelea mahakama za mwanzo, kile ambacho kinatamkwa na hakimu au ule uamuzi unaotolewa na hakimu baada ya kusikiliza lile shauri kwa pande zote mbili, basi ile ndo tunaita tamko. I mean, tunaita hukumu. Sasa kuna utekelezaji, na hapa wananchi huwa baadhi wanachanganya hukumu na masuala ya utekelezaji. Wengine wakishapata hukumu wanadhani sasa nimemaliza hapa, ni kwenda kupata kile ambacho mahakama imesema nipate, lakini haipo hivyo. Kuna suala la utekelezaji. Utekelezaji sasa ni kwenda kwenye hatua ya kutekeleza kile ambacho kimetamkwa kwenye hukumu, na utaratibu wake ni tofauti kabisa. Lazima kupeleka maombi maalum kama ambavyo nitaeleza. Kwa hiyo kutekeleza ni kutekeleza kile kilicho, ile amri ya mwisho ambayo mahakama imetamka baada ya kusikiliza ile shauri la msingi. Tukianza na swala la utekelezaji sasa, ambao ndio mada yetu kuu ya leo kama ambavyo nitafafanua. Utekelezaji hufanywa kwa mtu kupeleka maombi maalum mahakamani, na maombi hayo huwa yanapelekwa baada ya yule aliyeamrishwa na mahakama kufanya jambo fulani lakini hakulifanya ndani ya ule muda ambao mahakama iliutoa. Na maombi ya utekelezaji huwa yanapelekwa ndani ya siku 30 baada ya hukumu kusomwa. Huwezi kupeleka chini ya siku 30, na kuna sababu zake pia za kisheria. Sababu ya kubwa kabisa ni kumpa yule aliyeshindwa shauri nafasi ya kukata rufaa kama ataona kuna haja ya kukata rufaa. Na ile rufaa huwa inakuwa ni ndani ya siku 30, isipokuwa tu kama ni mashauri ya ndoa ndio inakuwa siku 45 kwa mahakama za mwanzo, lakini mashauri mengine kukata rufaa ni ndani ya siku 30. Kwa hiyo yule upande wa pili aliyeshindwa shauri huwa anapewa huo muda, kama atahitaji kukata rufaa dhidi ya ile hukumu iliyotolewa basi atakata rufaa. Lakini kama hahitaji kukata rufaa, tunaenda kwenye sababu ya pili. Inawezekana ndani ya zile siku 30 yule aliyeshindwa shauri akaamua kwa hiari yake kulipa kile kiasi au kulipa ile mali ambayo mahakama imemwamrisha kulipa kwenye hukumu. Kwa hiyo akiamua kufanya hivyo, maana yake shauri halitakwenda kwenye maombi ya utekelezaji kwa sababu itakuwa limemalizika na yule aliyeshinda shauri ameshapata kile ambacho mahakama imeona ni haki yake kukipata. Isipokuwa sasa kama siku 30 zimepita, huyu aliyeshindwa shauri hakukata rufaa na huyu aliyeshindwa shauri hakumlipa yule aliyeshinda kile ambacho mahakama imeamrisha alipe, ndipo huyu aliyeshinda sasa atakwenda kufungua shauri la maombi kuiomba mahakama utekelezaji sasa ufanyike, kwa kuwa ule upande wa pili kwa hiari yake hajafanya kile ambacho mahakama imemwamrisha kufanya. Na ninavyosema upande wa pili inamaanisha inaweza ikawa ni kampuni, inaweza ikawa ni kikundi, taasisi na kadhalika, kama ambavyo nilifafanua pale awali wadawa wa mashauri ya madai. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa kuwa pale mtu anapopata hukumu. Hataki mtu akishapata hukumu atulie tu akisubiri sasa alipwe na siku 30 zimeshapita. Hapana, anapaswa kupeleka maombi maalum, na hayo maombi huwa yanasikilizwa. Mahakama ikishayapokea, upande wa pili utapewa fursa ya kuja mahakamani kusikilizwa kwamba ni kwa nini sasa utekelezaji usifanyike. Akitoa sababu ambazo zina mashiko, mahakama itamsikiliza na kutoa maamuzi kadri ambavyo itakuwa imeona. Lakini akitoa sababu ambazo hazina mashiko, na hizi sababu za huyu mleta maombi ya utekelezaji zikiwa na mashiko, maana yake mahakama sasa itatoa amri kwa ajili ya utekelezaji ili huyu mtu apate kile ambacho mahakama imemtaka apate kutoka kwa huyo aliyeshindwa shauri. Kwa hiyo pande zote huwa zinapata nafasi ya kusikilizwa vizuri kabisa na mpaka mwisho uamuzi kutolewa. Lakini kuna wakati mwingine mahakama inaweza ikawa inasikiliza lile shauri la utekelezaji au imetoa amri ya utekelezaji, lakini upande wa pili unataka kusubirisha ule utekelezaji usifanyike. Naweza ukaja na sababu zake pia za msingi, na zipo nyingi. Ikitokea hivyo basi ule upande wa pili utapeleka maombi maalum, mahakama itasikiliza hayo maombi na kuyatathmini. Ikiona hayo maombi yana mashiko, basi inaweza ikasubirisha utekelezaji usifanyike. Na utekelezaji huo unasubirishwa, ile amri inakaa kwa miezi 6. Miezi 6 ikiisha, ile amri ya kusimamisha utekelezaji usifanyike, basi automatiki inakuwa imefikia tamati na utekelezaji unaweza ukaendelea. Lakini miezi 6 inaweza ikaisha, yule aliyeomba usimamishe utekelezaji akahuisha tena ile amri kwa kipindi kingine, maana yake cha miezi 6. Ikisha kuisha basi hawezi tena kuhuisha isipokuwa utekelezaji utaendelea. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kusubirisha utekelezaji. Kwa mfano, inawezekana wakati ule maombi ya utekelezaji yanasikilizwa, huyu upande wa pili aliyeshindwa akawa na jambo lingine mahakama ya juu, labda alichelewa kukata rufaa, siku 30 zimepita, lakini akapeleka maombi ya kuongezewa muda wa kukata rufaa. Wakati ule wa kuongezewa yale maombi, anaweza kuomba kusubirishwa utekelezaji usisikilizwe au usiendelee mpaka yale maombi yaliyopo mahakama ya juu yaweze kutamatishwa, au yameshakubaliwa, ameshaongezewa muda, lakini rufaa bado inaendelea kusikilizwa, haijaisha. Kwa hiyo katika mazingira hayo anaweza kuomba mahakama iliyosikiliza shauri huku isubirishe ule utekelezaji usifanyike mpaka mahakama ya juu imalize kudetermine kumaliza kile ambacho ilikuwa kiko mbele yake. Hiyo ndo taratibu wa kusubirisha kuomba utekelezaji. Kwa hiyo kuna maombi maalumu yanapaswa kupelekwa. Utekelezaji huko wa aina mbili kama ambavyo nimegusia kidogo pale awali. Kuna ule utekelezaji wa hiari na kuna ule utekelezaji ambao unapitia kwa dalali. Utekelezaji wa hiari ni ule ambapo yule aliyeshindwa shauri na kuamrishwa na mahakama kufanya jambo fulani kwa faida ya yule aliyeshinda shauri, anapoamua yeye mwenyewe bila kushurutishwa kutekeleza kile ambacho mahakama imeamua kitekelezwe. Hiyo ndio tunasema utekelezaji wa hiari.
Lakini utekelezaji wa dalali unakuja pale ambapo yule aliyepaswa kulipa kile alichopaswa kulipa kwa mujibu wa amri ya mahakama hakufanya hivyo. Kwa hiyo yule aliyeshinda shauri sasa, ambaye anatakiwa kupata haki yake, anakwenda mahakamani. Katika maombi ya utekelezaji yakishasikilizwa, ikionekana kweli utekelezaji unapaswa kufanyika, basi mahakama itafika hatua inasema sasa dalali anateuliwa. Dalali akiteuliwa atapaswa, kuna mazingira mawili ambayo au kuna hatua mbili anapaswa kuzipitia kama sio tatu. Hatua ya kwanza mahakama inaweza hatua ya kwanza kumteua dalali. Hatua ya pili, akishatolewa dalali anaelekezwa kwenda kukamata mali ya huyo anayepaswa kulipa hicho anachopaswa kulipa.
Mm.
Kama hajalipa itakamata mali.
Ndio.
Anapokamata mali tunaita attachment. Anafanya attachment. Anapofanya attachment atasubiri sasa siku 15 zipite bila kuiuza ile mali.
Mm.
Zikishapita siku 15 atakuja kuleta taarifa mahakamani, siku 15 zimepita na mwenye mali hajatekeleza kile mahakama inachotaka atekeleze.
Mm.
Kwa hiyo atakuja kuomba sasa ile mali iuzwe. Yule mdai sasa ataomba ile mali iuzwe ili aweze kupata hela yake. Na mahakama ikijiridhisha sasa kama siku 15 zimepita na mazingira ya shauri jinsi yalivyo, inaweza ikatoa sasa amri ya ile mali kuuzwa au sehemu ya ile mali kuuzwa, kwa sababu inaweza ikawa ni mali ambayo labda inagawanyika, ni slots.
Mm. Kuuzwa. Mm. Ndio.
Inaweza kusema slot 1, 2 au 3 au ngapi ziuzwe kwa ajili ya kusatisfy, kwa ajili ya kulipa lile deni ambalo linadaiwa, na ile mali nyingine inayobaki akarudishiwa yule mwenye mali.
Mm.
Au inaweza ikawa ni mali imeuzwa, lakini mali hiyo ni ya Hamza, Miki anamdai Hamza.
Mm.
Baada ya ile mali kuuzwa, Miki alikuwa anamdai Hamza shilingi 1000, lakini ile mali imeuzwa shilingi 10,000.
Mm.
Basi 1000 ya Hamza itatolewa, Hamza atapatiwa, itabaki shilingi 9,000, labda gharama za dalali pale na nini zitatolewa, let's say shilingi 500, itabaki 8,500.
Mm. Mm.
8,500 atarudishiwa Miki kwa sababu ni haki yake.
Okay.
Deni la yule muhusika limeshalipwa.
Ndipo. Mm.
Ndio utaratibu ulivyo wa attachment na sale unavyokuwa. Baada ya utekelezaji wa hiari tunakwenda sasa, umefikia mahali baada ya mahakama kutoa labda hukumu, maombi ya utekelezaji yamefanyika, ile imebainika yule anayedaiwa hana mali yoyote ya kukamata na kuuzwa ili mdai alipwe chake.
Mm.
Utaratibu uko vipi? Kwa sababu kuna wengine hawana mali au wakati wa shauri alikuwa nayo lakini pengine ile mali akaiuza, wengine wanauza makusudi ili wakati wa utekelezaji ishindikane kukamata na yule anayestahili kulipwa haki yake kulipwa.
Mm. Mm.
Ikitokea mazingira kama hayo sasa, mwisho kabisa mahakama, yule mdai anaweza kaiomba mahakama huyu mdaiwa awekwe kama mfungwa wa madai, kwamba kwa sababu mwisho wa siku lazima angalau naye apate hata psychological relief, nafuu hata ya kisaikolojia, kwamba sawa hujanilipa hela lakini ndio niondoke mikono mitupu.
Mm.
Sheria inampa fursa ya kwenda mahakamani kuomba huyu mtu awekwe mfungwa wa madai. Kwa hiyo yale maombi yake yatasikilizwa na mahakama. Kama ni mahakama mwanzo, of course kuna ridhaa ya mahakama ya wilaya pale itatolewa kama itaonekana kuna haja ya huyu mtu kuwekwa mfungwa wa madai. Hiyo ridhaa ikishatolewa, basi taratibu zitafanyika na yule mtu atakwenda kuwekwa mfungwa wa madai gerezani kwa muda ambao mahakama itakuwa imeelekeza.
Kwa hiyo kuna mahakama, kuna sehemu ya wafungwa madai ambapo wanahifadhiwa.
Wafungwa wa madai wanawekwa kwenye magereza ya kawaida kama wafungwa wengine.
Okay.
Ila kule atafahamika tu kama ni mfungwa wa madai.
Madai.
Na kuna taratibu zake. Kuna siku moja nilizielezea hapa kwamba magereza huwa yanapiga hesabu na yule mdai huwa analipa tu zile gharama ndogo labda ya chakula cha kila siku pale gerezani kwa ule muda ambao yule mtu amewekwa kama mfungwa wa madai.
Mm. Okay. Mm. Madai.
Na akishamaliza kile kifungo chake haimaanishi deni limekwisha, anaweza akatoka na bado akashurutishwa kulipa lile deni. Sheria inataka hivyo, kama itaonekana kuna mazingira yeye kuweza kulipa lile deni.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya mwisho pale ambapo hukumu imetolewa, utekelezaji umefanyika na mtu hana mali ya kukamata na vitu kama hivyo. Kwa hatua hii naomba labda niishie hapa, inaweza kuwa kuna maswali kutoka kwa wasikilizaji wetu tupate fursa ya kujibu na wakusaidia, au kama ninyi watangazaji mnahitaji ufafanuzi zaidi pia na naweza mkaniuliza.
Tupo sehemu ya 6 na tunaangazia taratibu za mashauri ya madai katika mahakama za mwanzo. Iko hivyo. Na leo tupo na Hakim Hamza Marish ambapo of course amegusa hukumu na taratibu za utekelezaji wake na steji zote ametupitisha. Ametupitisha kuhusiana na maombi ya utekelezaji na muda na taratibu zake. Amezungumzia kuhusiana na usikilizaji wa maombi na utekelezaji wake. Amegusa taratibu za kusubirisha utekelezaji. Amefafanua vile vile kuhusiana na utekelezaji wa hiari na kupitia dalali, lakini vile vile ametuambia kuhusiana na mfungwa na madai kwa ujumla wake. Kupitia 0735 78 78 20 unaweza kutupigia ama kutuandikia na ukashiriki mjadala wetu wa kisheria, ikiwa tupo sehemu ya 6 na tunagusa kuhusiana na taratibu za mashauri ya madai katika mahakama ya mwanzo. Kuna hii ipo sana mtaani, Mheshimiwa Hakimu, watu wanaizungumza na kusema kwamba madeni hayafungwi. Umefafanua hapo pia ukasema mtu anaweza kufungwa kutokana na madai. Usemi huu upoje na iko vipi kwa ujumla?
Kama ulivyosema Bwana Miki, ni usemi wa mtaani, lakini sio usemi wa kisheria. Kwa hiyo haya ya mtaani sisi tunayaacha mtaani. Watu wakitaka wathibitishe waende wakafanya utafiti gerezani. Wafungwa wa madai wapo kama ambavyo nimeeleza taratibu zake mpaka mtu anakuwa mfungwa wa madai. Kwa hiyo mtu, kuna mazingira ambayo kwenye mashauri ya madai unaweza ukafungwa gerezani. Huo usemi wa mtaani na nashauri watu waachane nao, wajikite kwenye sheria inasemaje.
Ingawa sio wengi ukilinganisha na wafungwa wengine.
Kwa kweli sio wengi. Na hata utaratibu wa kumfanya mtu mfungwa wa madai ni tofauti na wafungwa wa jinai. Ndio maana sio wengi pia. Sababu kuna mtu mwingine akishaona kuna mazingira ya kuwekwa mfungwa wa madai, analipa deni alilokuwa anadaiwa. Kwa hiyo anakuwa ameepukana na ile hali ya kuwa kupelekwa kwenda kuwa mfungwa wa madai. Lakini vile vile kitu kingine naomba nigusie ambacho pia ni cha muhimu. Kuna wakati mwingine inaweza ikawa Bwana Miki, mimi ni mdaiwa, Miki unamdai Hamza, na nimepata amri ya kukamata, umepata amri ya kukamata mali yangu. Lakini inaweza ikawa ile mali uliyokamata imekuja kuthibitishwa sio yangu, ni ya Emi. Kwa hiyo pale mazingira kama yakijitokeza, Emi akaona mali yake imehusishwa kwenye kesi ambayo yeye hahusiki, anapaswa kwenda mahakamani kuieleza mahakama hiyo mali iliyokamatwa sio ya Hamza, ni ya kwangu. Na mahakama itasikiliza pande zote, ikithibitisha kama ile mali sio ya kwangu, itaiondoa na itaamrishwa kwamba ikatafute mali nyingine ya Hamza ikamatwe. Na hiyo huwa inajitokeza sana, nimeona niigusie. Sasa watu wengi huwa hawaendi mahakamani, anabaki tu kulalamika kwamba kwa nini mnakamata mali yangu na nini, na wanaanza kubishana na kushikana mashati mtaani, lakini wanapaswa kwenda mahakamani kueleza hiyo hali. Naam.
Mariam anatusikiliza asubuhi ya leo, anatokea Kikuyu, anasema Miki, mtu anayenidai alinishtaki lakini alisema nimlipe zaidi. Je, ulipaji wa fidia upoje? Ninauliza hivyo nipate ufafanuzi. Je, unalipa fidia kutokana na thamani ya kitu ulichochukua ama tu ulipaji wa fidia ni kutokana na fidia ambayo unatakiwa uilipe? Anaitwa Kenge Mnyama. Sawa, asante Kenge. Habari za studio. Natokea okay, sawa, asante. Anauliza, anasema mimi nilikuwa nadaiwa, nilipelekwa mahakamani lakini sikupata chochote zaidi ya kuambiwa nilipe pesa nyingi bila makadirio. Je, makadirio yapoje kutokana na madeni ninayodaiwa?
Halo.
Hello.
Habari za hapo studio Emi.
Salama, karibu mtumishi wa Mungu kwa mchango wako.
Asante sana. Nilikuwa na maswali matatu na nilitaka ufafanuzi kwa Mheshimiwa Hamza.
na leo tumejifunza sheria za mahakama kuhusu madai na katoa ufafanuzi mzuri kuhusu hukumu na utekelezaji wake. Sasa hapa nilikuwa na maswali matatu. La kwanza, mimi naomba ufafanuzi hapa kuhusu sheria hii, sheria ambaye inatumika, yani mtuhumiwa anahukumiwa kupelekwa gerezani na kulipa, yani anahukumiwa na kulipa. Ni sheria gani ambayo inatumika sasa? Hivi vifungo viwili vyote vinaambatana, kwamba anahukumiwa kwenda gerezani na kulipa hiyo fidia au deni. Hilo la kwanza. La pili, hapa mahakama ikibaini kwamba mlalamikaji amesema uongo, sasa utekelezaji wa sheria unatumikaje hapo kuhusiana na huyo mlalamikaji ambaye yani shauri lake limeonekana ni la uongo? Je, naye hukumu gani inatumika kumweka hatiani? Swali la tatu, huyu dalali anatambulika kama ni mtu wa namna gani katika shauri au hukumu au utekelezaji? Ni hayo tu matatu kwa studio, Eni na Miki.
Asante sana mtumishi wa Mungu na asubuhi njema.
Salma Ramadhani kutokea maeneo ya Bahirodi anatusikiliza. Asante Salma anasema Miki nasikiliza kila Jumatano vipindi vya sheria vinanijenga na kunifanya nifahamu sheria mbalimbali hapa nchini. Sadiki anasema mimi nilishtakiwa kwa kudaiwa pesa, lakini yule alikuwa ananidai aliongeza akasema ananidai pesa, simu. Je, hiyo ipoje kama mtu anaongeza vitu vya uongo? Asante. Anasema Miki, nilikuwa silijui hilo lakini nimelijua kupitia masuala mbalimbali ya madai na usikilizaji wake. Asante hakimu kwa kutufahamisha, shukran. Anasema tunakusikiliza kupitia kipindi cha sheria. Kuna baadhi ya watu wanashtaki watu bila kujua thamani za vitu walivyovidai, ili mradi tu ashtaki. Je, kuna thamani halisi? Kwa mfano naweza kumshtaki mtu nikimdai 5,000 au mpaka niwe namdai 400,000 au milioni 2? Sawa.
Halo,
Halo,
habari yako?
nzuri tu kwema.
Karibu kwa mchango wako. Nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Swedi Alfadi, natokea Itigi Mongoji.
Mm.
Mi kuna ndugu yangu nilimpa ng'ombe akawachinja. Baada ya hapo alikataa kunilipa, nikaenda polisi. Polisi hawakunisaidia, wakasema huyo mtu sisi hatuwezi kumshika. Je, mimi napataje haki yangu?
Akawachinja, yani akawachinja akawaua ama yani sijaelewa.
Yaani nilimwazima, aliwaazima kwa ajili ya kufanya biashara.
Mm.
Baada ya muda akaniambia atanirudishia, lakini baada ya muda kufika alikataa kunirudishia.
Mhm.
Nikawa nimeenda polisi, kwenda polisi nikawa nimewaeleza, lakini hawakutaka kunifuatilia, wakaniambia huyo mtu sisi hatuwezi kumshika. Je, mimi napataje haki yangu hapo?
Au ng'ombe ni wazima au
Alishawachinja, yaani tulikuwa tumekubaliana baada ya muda fulani
Aliwachinja.
awarudishe?
atanirudishia. Lakini baada ya muda kufika alikataa kunipa hao ng'ombe.
Mm.
Nikawa nimeenda polisi ili wanisaidie nipate hiyo haki yangu. Lakini baada ya hapo polisi wakawa wameniambia sisi huyo mtu hatuwezi tukamshika, kwanza kesi zake sisi tumezichoka. Sasa mimi naipataje haki yangu?
Asante sana, hakimu yupo kujibu hapa.
Sawa.
Amina anatusikiliza, anatuandikia asubuhi ya leo, anasema naomba kuuliza, kwa mfano nimeibiwa, alafu mwizi akaonwa na majirani. Baada ya hapo nikamshtaki mwizi. Nilivyomshtaki wale majirani waliomuona wanakataa, wanasema hatujamuona, lengo lao tu wamtetee. Je, nifanyaje? Naomba unisaidie hapo kaka Hamza. Ameandika hivyo. Asante. Anasema Miki, kesi za madai huwa ni ngumu, kwa nini? Natamani hakimu atuambie. Haya, okay, sawa. Anasema Ulisema mdaiwa anaweza kufungwa. Je, vifungo vyao vipoje? Kwa sababu tunasikia kuna vifungo vya muda mrefu na vifungo vya muda mfupi. Je, hilo likoje Mheshimiwa Hakimu? Ameandika hivyo. Sawa, asante. Anasema Miki, simu napiga haipatikani, inawezekana ikawa masuala ya mtandao. Sasa unaweza ukatupigia tena, ama kama ukiona mtandao kidogo unasumbua, basi unaweza kutuandikia sisi tukasoma ambacho umetuandikia. Sawa, messages ziko nyingi lakini muda naona si rafiki hapa. Karibu Mheshimiwa Hakimu.
Na nashukuru sana kwa maswali mazuri kutoka kwa wasikilizaji wetu, na ni vyema kwamba wanatufuatilia vizuri, na hii inasaidia kwa sababu watu wengi wakielewa sheria basi hata migogoro mingi inapungua mtaani. Tuanze na Mariam kutoka Kikuyu. Yeye anasema alishtakiwa na kutakiwa kulipa fidia. Inakuwaje fidia hiyo? Fidia inakuwaje kwenye masuala ya madai? Ya, ni kweli Mariamu na wasikilizaji wetu wengine ni kwamba ule mdai anapofika mahakamani huwa anapeleka dai lake la msingi, lakini vile vile anaweza kuiomba mahakama kulipwa nafuu nyingine ambazo yeye anaona zinafaa. Inaweza ikawa labda amesumbuka sana kufuatilia hilo deni lake na hakulipwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hata kitendo cha kufika mahakamani na kufungua shauri pia kinamgharimu huyo mdai. Kwa anaweza kuomba mahakama imlipe fidia na wakati mwingine kulipa hata gharama za kesi yenyewe. Kwa hiyo ukajikuta kama unadaiwa shilingi 1000, yule akaomba fidia ya shilingi labda 200 ya usumbufu wa ambao ameupata, lakini vile vile akaomba shilingi 300 ya gharama za shauri. Ukajikuta badala ya kulipa shilingi 1000 akalipa shilingi 1500. Na hiyo haijafika hata kwa dalali kwenye utekelezaji na nini, gharama inazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni kawaida, itategemea yule mdai ameleta maombi ya namna gani na ikiwa kama mahakama imeathibitisha hayo maombi yake, basi itapaswa kuwa hivyo. Tukienda Kenge Mnyama amesema alipelekwa mahakamani na akatakiwa kulipa hela nyingi kuliko deni. Sasa hiyo sijui itakuwaje, maana yeye ndo ana hiyo hukumu ya mahakama, lakini inaweza ikawa yeye swali lake linafanana na ile la Mariamu kwamba pengine kuna fidia hapo, kuna gharama za shauri, kuna gharama za dalali, labda utekelezaji ulifika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwa inajitokeza. Lakini ikitokea mahakama imekuamrisha hivyo, ndio maana kuna haki ya kukata rufaa. Rufaa kule mahakama ya juu itaangalia hiki ambacho kimeamriwa na mahakama kilikuwa sawasawa ama la. Ikionekana hakikuwa sawasawa, mahakama itaelekeza, na ikionekana kiko sawasawa, basi mahakama itashikilia uamuzi ule wa mahakama ya mwanzo. Mtumishi wa Mungu ameuliza maswali mazuri sana. Yeye anahitaji ufafanuzi wa sheria inayompeleka mtuhumiwa gerezani na kulipa fidia hata kama baada ya kumaliza kifungo. Hapa kuna sheria tofauti tofauti, lakini sheria mama kwa mahakama za mwanzo kwenye masuala ya madai inaitwa Primary Court Civil Procedure Rules. Ni sheria ya ni kanuni za uendeshaji wa mashauri ya madai kwa mahakama za mwanzo. Lakini kuna kanuni ya adhabu. Kanuni ya adhabu yenyewe kuna kitu kinachoitwa contempt of court. Kudharau amri ya mahakama. Kwa sababu hata ile ukiambiwa lipa, hujalipa, ukakataa, ukakaidi na nini, tunasema umedharau amri ya mahakama. Mahakama inaweza ikakuita ikakupa adhabu na ikakupeleka gerezani. Na ukienda gerezani kwa ule muda ambao mahakama imekupeleka, ukimaliza haimaanishi deni limekwisha, bado utatakiwa kulipa lile deni. Hivyo hivyo kama ambavyo iko kwa mfungwa wa madai. Ukimaliza unaweza pia, kuna mazingira unaweza ukatakiwa kuendelea kulipa deni. Labda ionekane sasa wewe ni muflisi. Kisha onekana muflisi unakuwa hakuna namna. Lakini vile vile amehitaji kujua mahakama ikibaini mlalamikaji anasema uongo au analeta shauri la uongo mahakamani. Tunasema fictitious. Unapeleka shauri ambalo halina mantiki yoyote mahakamani. Hiyo sasa ni masuala ya ushahidi.
Mahakama ikithibitisha kweli kwamba kuna swala la uongo hapo, basi inaweza ikampa adhabu yule ambaye anasema uongo mahakamani. Ndio tunasema kuidharau pia mahakama. Lakini inabidi sasa ule upande wa pili ndio uieleze mahakama na mahakama ithibitishe, maana ni swala la kiushahidi, ithibitishe. Na ikishathibitisha basi inaweza katoa amri kulingana na mazingira ya shauri ambalo lipo mbele yake. Anasema dalali ni mtu gani kwenye utekelezaji? Kwenye utekelezaji mahakama ya mwanzo, kwa mujibu wa hizi kanuni za uendeshaji wa mashauri ya madai, kuna madalali wanaweza kawa aina mbili. Kuna madalali hao tunasema ni maafisa wa mahakama, madalali hawa waliosajiliwa hawa ndio huwa wanateuliwa. Lakini mahakama vile vile ya mwanzo inaweza kumteua afisa wa serikali kwenda kutekeleza ile amri ya mahakama. Mfano, inaweza ikawa labda mtendaji wa kata akateuliwa na mahakama ya mwanzo kwenda kutekeleza kile ambacho mahakama imeamrisha kitekelezwe. Kwa hiyo wanaweza kawa ni watekelezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo madalali lazima wao wamesajiliwa, lakini watekelezaji wa amri ya mahakama wanaweza kawa dalali au afisa wa serikali. Salma Ramadhani kutoka Bairodi, yeye anasema anafurahishwa na vipindi vyetu kwa sababu vinampa elimu na vinamsaidia sana. Tukija kwa Sadiki, amesema mtu anaongeza madai ya uongo. Hawa wanaongeza madai ya uongo, ikiwa ni wewe Bwana Sadiki, ni shauri liko mahakamani, ni wewe sasa kuithibitishia mahakama kwamba hilo dai lililoletwa ni la uongo. Mahakama ikithibitisha ni dai la uongo, italikataa na yule anayedai hatopewa. Kwa hiyo mahakama huwa inatenda haki, na ndio maana mnaitwa wote na wote kujieleza. Ndio maana nasisitiza hata kwenye kipindi fulani nilishawahi kusema mtu ukiitwa mahakamani nenda, maana kuna wengine wanaitwa mahakamani hawaendi. Anasema tu bena kesi iende huko itakachokuwa na kiwe. Lakini ni busara kabisa mtu ukipata wito wa mahakama nenda, sikilizwa, utapata fursa sasa ya kueleza kile ambacho huwezi kukieleza kama usipofika mahakamani, na hapo kuipa mahakama fursa ya kutenda haki.
Mahakamani.
Anasema kuna watu wanadai bila kudai thamani. Thamani mimi naweza nikasema ni subjective. Ni mtu unavyokiona hicho kitu ni thamani au si thamani. Kuna mtu mwingine yeye amesema mfano shilingi 5,000 unaweza kwenda mahakamani. Kuna mtu mwingine shilingi 5,000 ni hela nyingi sana. Na kuna mtu mwingine 5,000 ni hela ndogo sana, anaona hata siwezi kwenda mahakamani. Kwa hiyo ni haki ya mtu kiasi chochote cha pesa ambacho unadhani umezulumiwa, sheria inakupa haki ya kwenda mahakamani na kukidai, na mahakama ikithibitisha inatoa amri ulipwe. Kwa hata kama ni shilingi 5,000 bwana, haina shida. Bwana Saidi anasema ndugu yake aliazima ng'ombe wake na alipaswa kurudisha, lakini hakufanya hivyo. Alivyoenda polisi hakusaidiwa. Kipindi kilichopita nilieleza maana ya madai na kesi za madai zinatatuliwa vipi. Nilisema kuna masuala ya usuluhishi, upatanishi, mpaka hatua ya kufika mahakamani na mahakama kuamua. Na nikafafanua kwamba mashauri ya madai huwa hayaendi polisi kwa mujibu wa sheria. Polisi zinakwenda kesi za jinai, yanakwenda malalamiko yanayohusu masuala ya jinai. Masuala yanayohusu madai ni mahakamani moja kwa moja, kama masuala ya usuluhishi na njia nyingine zote zimeshindikana. Kwa hiyo yeye kama alikwenda polisi na polisi wakashindwa kumsaidia ni sawa. Kama walishindwa kumsaidia, maana yake polisi waliona ili alipo kwenye mamlaka yao, pengine walimuelekeza aende mahakamani, lakini hakupaswa kwenda polisi.
Mahakamani. Polisi.
Naam. Amina yeye amesema ameibiwa akashtaki na waliyemuona mwizi hawataki kutoa ushirikiano. Shauri la jinai huwa linaanza polisi na polisi wanalifanyia uchunguzi. Polisi wakishajiridhisha huwa wanapeleka mahakamani. Sasa kwenye uchunguzi kule huwa polisi wanabaini kwamba hapa tutapata mashahidi, hapa tutapata vielelezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anayeendesha shauri la jinai sasa, kwa mfano mahakama ya wilaya, ni mwanasheria wa serikali. Kuna wanasheria wa serikali, yeye Amina atakwenda kama shahidi tu.
Sasa mwanasheria wa serikali akifika kule, kama ni mahakama ya wilaya kwa mfano, ataeleza mahakama katika shauri hili na mashahidi wawili, watatu au wangapi, na wale mashahidi watapelekewa summons ya kufika mahakamani. Sasa kwenye mashauri ya jinai, wewe shahidi unayeitwa lazima ufike mahakamani kwenda kutoa ushahidi. Huwezi kusema mimi siendi. Ukikataa unaweza ukachukuliwa hatua ya kudharau pia amri ya mahakama. Kaeleze kile ulichokiona ili haki iweze kutendeka. Ukikataa kwenda, maana yake unazuia haki, unazuia haki isitendeke. Kwa hiyo Amina, hawa majirani zako wanapaswa kupata elimu kuhusu hilo. Swali lingine lilikuwa ni kwa nini kesi za madai ni ngumu. Sijajua na huo ugumu uko wapi, lakini taratibu zikifuatwa hakuna ugumu wote. Isipokuwa tu tofauti ya kesi za madai na jinai ni kwamba kesi za jinai kama nilivyosema, mwanasheria serikali anaweza akasimama kwa niaba ya yule mwathirika. Ya, kwa mfano umeibiwa, umepigwa, au mali yako imeharibiwa na kadhalika. Wewe utaitwa tu kama shahidi pale. Ndio urahisi unapokuja, huendi kuendesha ile kesi, anayeendesha kesi ni serikali kwa niaba yako. Lakini kesi ya madai unakwenda ni wewe mwenyewe unakwenda kufungua, utalipa ada, utapeleka summons, kila kitu, kila hatua na ushahidi wote unaotoa wewe mwenyewe. Ndio tofauti yake, labda pengine ndio ugumu anaouona. Lakini hiyo ni kwa sababu kesi ya madai ni nyie wenyewe wahusika, mdai na mdaiwa. Lakini kesi za jinai, ule mtendewa, kesi za jinai unayetendewa kosa ni jamhuri ndio imetendewa kosa.
Okay.
Kwa hiyo kama jamhuri ndio imetendewa kosa, jamhuri ndio itakayosimama mahakamani kwa niaba ya wewe ambaye ndio umeathirika, ambayo ni sehemu ya hiyo jamhuri yenyewe. Ndio maana utakuta labda kwenye jinai taratibu uko hivyo. Swali la mwisho anasema kifungo ni muda gani kwenye mashauri ya madai? Mahakama au yule anayepeleka maombi ya mtu kuwekwa mfungwa wa madai ndio atakayeiomba mahakama kwamba mfungwa huyu wa madai naomba awekwe kwa kipindi fulani. Nadhani sasa itaangalia hata kile kiasi kinachodaiwa pale na nini. Huwezi kuwa unamdai mtu kiasi kidogo, mtu akawekwa mfungwa wa madai kwa muda mrefu sana. Hapana. Na mahakama nayo pia itapima hayo maombi yako kuona hichi kipindi ambacho huyu mtu anaomba huyu awekwe mfungwa wa madai ni rational, kinaendana na lile dai lenyewe. Ya, mahakama mwisho wa siku itatoa uamuzi. Kwa hiyo hakuna kipindi maalum tunasema kiwe hiki. Hapana, mahakama itaangalia tu haki na kutenda haki. Hilo ndio lilikuwa swali la mwisho Bwana Miki. Inawezekana wasikilizaji wetu wana mambo mengi au wana maswali mengi au wanahitaji ufafanuzi zaidi au wana maoni, basi wanaweza kutupigia namba yetu ya bure mahakamani ya 0800 247 mia saba, samahani, 0800 750 247. Nairudia tena 0800 0 750 247. Wakipiga namba hii itapokelewa na wabobezi wa sheria wa mahakama na inapatikana muda wote masaa 24 siku 7 za wiki. Na ukipiga namba hii siku hizi na IVR, Interactive Voice Response, lakini ukienda kwenye bonyeza namba 8 pale itakupeleka moja kwa moja kwa watu wa huduma yetu wa sheria, na watu watasikilizwa na watapata ufafanuzi zaidi. Naam.
Asante. Anaitwa Hakim Hamza Marishi kutokea Mahakama ya Tanzania, na vitu vingi tumevizungumza hapa, na kubwa zaidi tupo sehemu ya 6 na tumeifunga leo kuhusiana na masuala mazima ya taratibu za mashauri ya madai katika mahakama ya mwanzo, ambapo leo tumeangazia hukumu na taratibu zake za utekelezaji wake. Mimi naitwa Mikidadi Shabani, mdogo mdogo tuko na Emiliana Elias mpaka saa 4 asubuhi. Karibu sana.